Ubungo. Na wanajeshi wa kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, raia wa Tanzania wamepoteza maisha yao baada ya kambi yao kuvamiwa na kundi la waasi. Katika uvamizi huo watu 13 wamejeruhiwa na askari wanne wametekwa nyara. Kwa mujibu wa msemaji wa ujumbe huo, wapiganaji wa Uganda pamoja na ADF wanahusika na shambulio hilo. Tupate taarifa kamili. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, takriban askari wawili wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa wameuawa na wengine 13 kujeruhiwa baada ya kikosi chao kuvamiwa na waasi waliopo kwenye eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo amesema kuwa kitengo hicho kutoka Tanzania kilishambuliwa mapema siku ya jana na askari wanne wa kulinda amani wametoweka. Msimamizi wa ndani Amis Kalonda amesema kuwa waasi wa Uganda Allied Democratic Forces pamoja na jeshi la taifa katika ukombozi wa Uganda walihusika na mashambulio hayo yaliyofanyika karibu na eneo la Oicha, kilomita 20 kaskazini mwa mji wa Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini katika mpaka wa nchi za Uganda na Rwanda. Shambulio hilo limekuja siku moja baada ya helikopta iliyombeba kamanda wa kikosi cha ujumbe cha MONUSCO kushambuliwa na risasi, na hii wakati msemaji wa jeshi Victor Masandi kutoa taarifa ya siku ya Jumatatu kwa waasi 16, askari wanne kutoka Kongo pamoja na raia mmoja kuuawa katika mapigano kati ya jeshi la ADF mjini Beni.
Endeleeni na stori ya tatu, kisha tutakuja kurudia mbele.
Kundi la waasi wa ADF NALU lilianzishwa nchini Uganda mwaka 1995 na baadaye kuhamia Kongo. Linaaminika kuwa wanachama takriban 400. Limewahi kutuhumiwa kukiuka haki za binadamu ikiwa ni pamoja na kuajiri askari wa ubakaji, na mwaka jana kundi hilo limeua wanakijiji 300 mwaka jana katika mji wa Beni.